Mishahara ya mastaa wapya Yanga ni tishio. Kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, Burkina Faso, Stephane Aziz Ki anakwenda kuweka historia ya kuwa mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi ndani ya Yanga. Mburkina Faso huyo ambaye ndiye mchezaji pekee aliyebakia kwa ajili ya utambulisho mara baada ya kufikia mwafaka mzuri na Yanga, ambaye dau lake la usajili lilikadiriwa kufikia euro 150,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 352 za Kitanzania. Nyota huyo yupo nchini tangu juzi Jumapili, alitua pamoja na meneja wake ambaye ni mama mzazi anayemsimamia usajili wake. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana, Aziz Ki ameingia mkataba wa miaka miwili ndani ya Yanga. Kwa kipindi chote atapokea mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 30 kwa mwezi, ambapo hakuna mchezaji anayefikia ndani ya Yanga. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mchezaji anayefuatia kwa kulipwa mshahara mkubwa kati ya hao wapya ni kiungo wa zamani wa Newcastle United ya nchini Uingereza Gael Bigirimana atakayepokea zaidi ya shilingi milioni 25 kwa kipindi cha miaka miwili atakachokuwepo ndani ya Yanga. Alimtaja anayefuata ni Mgana Bernard Morrison, yeye atachukua shilingi milioni 20 kwa kila mwezi ndani ya miaka miwili atakayokuwepo katika msimu hiyo. Alimalizia kwa kuwataja Joyce Lomalisa aliyekuwa akipiga GD Inter Club ya nchini Angola ambaye atachukua shilingi milioni 11, huku akifuatiwa na mshambuliaji wa Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini Lazarus Kambole anayepata shilingi milioni 10 kwa kila mwezi. Na nukuu, usajili wa Aziz Ki unaonekana kuwa na gharama kubwa kutokana na vitu vilivyokuwepo na kuwaniwa na baadhi ya klabu kubwa Afrika katika ukanda huu wa Afrika. Vita iliyoongezeka baada ya Simba kuwepo katika kuwania saini yake, kingine ni umri wake ndio umefanya kuwa mchezaji wa gharama kubwa. Hivyo Aziz Ki ataweka rekodi ya kuwa mchezaji atakayelipwa mshahara mkubwa kwa wachezaji wapya wa Yanga pia na timu nyingine za hapa nchini kutokana na kuchukua shilingi milioni 30 kwa kila mwezi, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuzungumzia hilo, simu yake ya mkononi iliita bila mafanikio na kupokelewa.